Karibuni katika peji yangu ya Kasim Trend. I hope video iliyopita iliwafundisha mengi sana. Leo hii nitafundisha kitu kinachoitwa Strength and Shadows. Hii ni semina ambayo tulifundisha wiki hii kuanzia Jumanne na Jumatano na Dr. Steve Mortensen PhD. Hii kozi au semina ina unveil kwamba binadamu siku zote ana mapungufu yake na ana strength, ana nguvu zake. Kuna kila mtu ana mapungufu yake na strength zake, na hii somo aliadvocate kutoka kwa mwanasaikolojia maarufu aliyezaliwa mnamo mwaka 1875 kwa jina anaitwa Carl Gustav Jung, ambaye yeye ndo alipioneer hii idea ya kwamba ili kujitambua binadamu lazima ujue nguvu yako na mapungufu yako. Na tunajua nguvu na mapungufu yako mengi, lakini kutokana na hayo mengi Dr. Steve Mortensen aliweza kutengeneza nguvu 12 na mapungufu 12 ambazo ziko kwenye vikadi hivi. Viko vingi, naweza kukusomea kwa Kiingereza. Peacemaker, the Merry Maker, the Gentle Heart, the Hero. Viko vingi sana, viko 12. Na ukitaka kumwona zaidi kuhusu Mr. Steven, kuna video nitaishusha hapo chini, utaiona alimuongelea hii vyote kwa ufasaha. Kwa hiyo kwa leo mimi nimechagua hizi nguvu tano ambacho mtu anatakiwa kuwa nazo. Mtu anatakiwa awe na ushujaa, awe mtu mwenye malengo, awe mbunifu, awe mshauri na awe mtu mwenye ustadi au unadhifu. Point ya kwanza ni the hero, shujaa. Kila mtu ana ushujaa ndani yake. Mtu kuwa shujaa maana yake nini? Ni mtu kuwa uwezo wa kuwa tayari kupambania, kuwa tayari kuchukua risk, kuchukua hatari ili kuweza kufanikiwa jambo lako. Na mtu ambaye ni shujaa anakuwa ni mtu ambaye anajiamini, anakuwa na mategemeo chanya kwa yale yote anayofanya. Na siku zote watu kama wanakuwa na mapungufu ya kukuwa mtu ambaye anaona kama anapoteza mamlaka. Ni mtu rahisi kurubuniwa au akiambia kitu kidogo anakuwa anajaji kwa hasira au kwa maneno yote ambayo sio mazuri ya. Kwa hiyo traits hii inaonyesha kwamba shujaa ni ana nguvu yake na mapungufu, na kuna namna ya kuweza kuyaondoa hayo mapungufu. Na kwa hii kozi mapungufu yao ambayo yalisuggest, naweza kusoma kwa Kiingereza na kuwatafsiria. You can be honest and diplomatic with others to make truth effective instead of just pointful. Kwa sababu hawa mashujaa nao wanakuwaga ni watu wa kweli, sio watu longolongo. Lazima uwe honest kwa kile unachokifanya, ya uwe mtu ambaye uko straight. Na kingine amesema, don't be afraid to ask for help or emotional support when life gets overwhelming. Na picha ambayo tunajenga kwa shujaa ni mtu ambaye hashauriki, mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Hapana, unashauriwa uwe mtu wa kujishusha na kuomba maoni kwa wengine pale panapohitajika. Ya tatu, learn to confront and hold others accountable in a way that help them save first, critique the behavior but support the person. Pale unapomwonya mtu, unatakiwa umwonye mtu na umuoneshe njia ya kufanya. So unamwonya alafu unamcriticize, unamshusha, hapana. Shujaa ni anawainua wengine. Kwa hiyo I hope wewe unaoangalia Uwe na ushujaa, nguvu ya ushujaa ya kupambana. Uwe mkweli, uwe na kujiamini na uwe tayari ku take risk. Point ya mbili ni the go getter. The go getter ni mtu mwenye malengo. Na mtu mwenye malengo ni mtu ambaye anataka kufika pakubwa. Kwa mfano wewe unaweza kuwa na malengo ya kufanikiwa kwenye biashara, kufanikiwa kwenye udaktari. Ni mtu ambaye anakuwa kwenye mstari. So leo unaamua kufanya hivi, umesema nitakuwa daktari, lakini baadaye unabadilika, au labda umeamua kuwa mwalimu, unaruhusu vitu vingine njiani viweze kukutoa kwenye reli. Ni mtu ambaye anakuwa msimamo, yuko focus na njia, na anawapa motisha wengine kuweza kumsaidia. Maana kuna msemo unasema usipojisaidia nani atakusaidia? Kwa mtu ambaye ni mwenye malengo siku zote lazima awe mwenye kuwaza makubwa, awe kwenye msimamo na aweze kuwapa motisha wengine waweze kuwa naye, kufanya naye jambo au kumsaidia. Na siku zote watu kama hawa mapungufu yao ni kwamba hawapati muda wa kupumzika. Wanaona kila muda ni kufanya kazi, hajatenganisha kati ya kazi na muda. Mtu anaona kama sijamaliza hiki, sijamaliza mtu, hapana, unatakiwa urelax. Na kingine, ukubali siku nyingine makosa. Makosa ni njia moja ya kujifunza. Kwa hiyo ni muhimu mtu huyo mwenye malengo ajue kwamba kuna siku utachoka, unatakiwa upumzike, kuna siku utafeli, inabidi ujifunze kwenye mistake. Na ushauri ambao umetolewa ni kwamba, nitasoma Kiingereza tena: recognize that work and rest are two sides. You have to recharge if you're going to compete in life. No one wins by burning out. Lazima utofautishe kati ya kupumzika na kufanya kazi. Ukiwa unapambana, unafanya kazi, unashindana, lazima upumzike, maana mwisho wa siku utachoka, utajikuta unafika kwenye sehemu akili inachoka. Kwa hiyo tengeneza muda wa kufanya kazi na upumzike, ujipongeze. Pili anasema don't take yourself too seriously. Laugh at yourself and be open about your follies and limitation. Usijichukulie kwamba kila siku muda wote. Kaa chini mwenyewe, jipongeze, mwambie nilipofikia hapa nimeweza. Ujipe pongezi, ujipe courage ya kuweza kuendelea mbele. Sio kila muda unakuwa heka heka. Ukae chini, ujipongeze, usijichukulie sana seriously. Ya tatu, don't hide your mistake or failures from others. They are part of your process and journey towards success. Hii imejieleza vya kutosha. Mistakes siku zote ni njia kuelekea kwenye mafanikio. Makosa, jifunze katika makosa. Usipokubali kufanya makosa, hautajifunza. Point ya tatu ni the creator, au kwa Kiswahili mbunifu. Mbunifu ni mtu ambaye anapenda kufanya mambo yake kwa njia yake mwenyewe. Ni mtu ambaye anataka kutengeneza kitu kwa njia yake mwenyewe, aonekane ni wa kitofauti kati ya wengine. Unaweza ukaamua labda kwa mfano mtu anapendelea kuvaa nguo tu nyekundu kila mahali. Na sifa ya kuwa mtu mbunifu ya kwanza, anapenda sana jambo lake. Anapenda, yuko passionate na jambo lake lifanyike yeye anavyolitaka. Na pili, ni mtu ambaye ni kweli genuine, ni kweli sio tapeli. Yani ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu chake kiwe hivi na hivi na hivi kwa njia hii ya ukweli. Na cha tatu ni mtu ambaye ni distinctive, ni mtu unique, wa kitofauti. Yaani mtu ukimwona tunajua ukweli huyu kasimama, huyu Mr. John, kwa sababu ana uonekano wake, ana tofauti kati ya mtu anachofanya hivi na huyu anachofanya hivi. Kwa hiyo ubunifu ni kufanya jambo lako kwa utofauti, kwa wewe unavyoona, sio kwa wengi wanavyoona. Kwa hata kwenye biashara inashauriwa kufanya biashara yako kwa ubunifu. Ufikirie ni jambo gani utafanya ili uweze kujitofautisha na watu wengine.
Mapungufu ya hawa watu, cha kwanza ni wanakuwa wanazihaikiwa, akiona akizihaikiwa jambo lao wanakuwa very frustrated, wanakuwa na hasira, yani wanaona kama kwa nini inakuwa hivi, kwa nini huyo, yani wanaona kama watu hawaoni yeye anachofikiri. Wanataka watu waelewe jambo lao, lakini wanashindwa kuelewa, na inafikia muda mpaka wanahitaji kumpata mtu ambaye ataweza kukaa chini na kuelewa idea yake au kuelewa jambo lake kama yeye anavyoelewa. Kwa hiyo mapungufu kama hayo ni mengi sana. Ndio maana kuna ushauri ufuatao. Kwanza, appreciate your critics. While they may mostly be wrong about you, there may be a few grains of truth to what they say. Siku zote usipuuzie ushauri unaopewa au maneno unaopewa na watu. Yanawezekana yakakuumiza, yanawezekana yakakushusha chini, lakini kuna baadhi tu utajifunza kutokana na. Penda kusikiliza maoni ya watu, hata kama maoni mengine ni anaona kabisa ya kukudhihaki au nini, wewe sikiliza. Utambua kwenye hali maoni machache kuna kidogo atakuwa kweli. Ya pili, develop a discipline around managing your time and projects. Stay organized and you make a bigger impact. Jifunze kuweka vitu vyako on routine, kupangilia muda wako, kufanya vitu kwa wakati. Na cha mwisho, ujiamini, ukubali kitu unachokifanya. Hata kama mtu hajakuelewa leo, siku nyingine atakuelewa. Usikate tamaa. Kama kitu unakiona kiko kinaendelea, kinaleta manufaa kwako. Pointi ya nne ni the mentor au mshauri. Mshauri ni mtu ambaye yuko tayari kubadilisha mienendo ya watu au maisha ya watu kwa kutoa ushauri na nasaha. Na huyo mtu yuko tayari naye kujiboresha kwa kupata mafunzo mengine na yeye kuwa kujifunza mafunzo mengine na kupewa ushauri na nasaha na watu wengine. Mara nyingi mtu kama huyo yuko tayari kujitolea kwa wengine kuwafundisha mambo mbalimbali kama vile ya biashara, ya mahusiano, ya elimu au vitu vyovyote, na watu wengi huwa wanakuja kwake kuomba hiyo fursa ya kupata. Sasa unakuta mtu huyu mapungufu yake ni mtu ambaye akikritisiziwa, yani akisema kidogo tu anakuwa ni mtu wa kutoa matamshi ambayo sio mazuri, au ni mtu mwenye hasira. Na pia sometimes unakuta ni over commanding, yani kwamba anapenda kutoa ushauri hata kwa mtu ambaye hahitaji. Unajua kuna kipindi mwingine mtu mwingine unakuta hataji kupewa ushauri, anataka kutulia. Basi unakuta mtu huyu anakuwa anaweka pressure sana kwa mtu ambao sometimes haihitajiki, na hatofautishi kati ya muda sahihi ya kuongea, muda sahihi ya kuwa na kuendana na hali halisi. Ni mtu ambaye anapenda tu kusaidia kwa kuto kuangalia kama ni wakati ambao ni mtu anahitaji au la. Na haya mapungufu yake yanaweza yakashauriwa. Kwanza wanasema balance your judgment and standards with compassion, especially with yourself. Wakati mtu anakuja kwako kuomba ushauri, hebu jitathmini, kuwa katika hali ya yule mhusika. So mtu anakuja na masikitiko, labda ameachwa na mpenzi wake, baada ya kukaa kwenye uhalisia wewe unakuja kumpa, nilijua tu it's okay. Unatakiwa ukae kwenye uhalisia, umtulize, umwambie sio mwisho, umpe ushauri mwema ili aweze kuweka chanya kwenye maisha yake. Ya pili, don't lose sight of the gifts of mistake and setback. We learn from them. Siku zote kujifunza kwenye makosa, nishaitaja kwenye shujaa. Mentor ajifunze kwenye makosa. Watu wanaokutana nao ni wengi na kila mtu ana utofauti wake wa kuchukua jambo husika. Kwa hiyo inabidi ujifunze katika mistake na uwe tayari kujifunza kwa mistake za watu mbalimbali.
Wafanyie kazi, wa support. Na cha mwisho, accept and appreciate people for what they have done instead of focusing on what they have lack. Siku zote mpongeza mtu kwa kila alichoweza kukifanya na usiangalie sana mapungufu ya mtu. Ukiangalia sana mapungufu bila kuangalia kitu alichoweza kukifanya kwa uwezo wake, unakuwa unamshusha chini. Wewe kama mshauri lazima uangalie ni kitu gani ameweza kukifanya. Kama leo alikuwa ameweza kufanya moja, kesho akapanda kawa mbili, unampongeza. Akishuka tena moja, unamshauri apande tena mbili. Ndio inavyotakiwa hivyo. Unamfundisha mtu, unamshauri mtu, unamwelekeza mtu na kwa vile ambavyo amevifanya, ameweza kukifanya ili aweze kuendelea juu, na sio kuangalia mapungufu. Point ya tano, the monarch, mtu mwenye ustadi na nadhifu. Ni mtu ambaye anapenda mambo yake kwenda kwa mpangilio. Yaani ukimkuta sehemu yake au ofisi yake, hiki kimekaa hapa, hiki kimekaa hapa, yaani sasa anafanya jambo kwa utanashati, anapangilia muda wake, anafika sehemu kwa wakati, akitaka kufanya jambo lake anafanya jambo lake kwa mikakati na inafanikiwa kwa vizuri. Mara nyingi watu hawa ni watu ambao wakipewa task wako tayari kuisimamia, kuitolea jasho, na wako tayari kuwasaidia wengine au kuchukua mzigo wa wengine ili lile jambo liweze kufanikiwa, maana hapendi kuona kitu kinachoenda tofauti na yeye alichokipanga. Mapungufu yao yanaweza kuwa kwamba wanaelemeshwa mzigo. Ni watu ambao unakuta kazi imepewa ifanye kikundi, akiona labda wenzake wanasuasua, anapenda kuchukua yale majukumu ajiweke. Yeye anajiona kama yeye anajua zaidi au anaweza kufanya kwa ufanisi. Hana ile dhania ya kuwaamini wengine kama anaweza kufanya hilo jambo. Na kitu kingine, anatumia sana hasira na emotion, yani emotion, hasira katika kuweka kuexpress hisia zao, kuexpress yale yote ambayo yamefanyika. Ni mtu ambaye anatumia hisia, akitatizo kidogo tu afikirii kwa upana, ni anaona kama yeye anaonewa. Mapungufu ya haya ya mtu ambaye ni monarch, anaweza kushauriwa kwamba kwanza, remember, naongea kwa Kiingereza, remember the reason why you can trust other to take care of things and delegate more tasks to other. Unatakiwa uamini wenzako, au kama unafanya kazi uamini, au kama una partner wako umwamini kwa kila anachoweza kukifanya, na usisite kuwapa majukumu. So usiwe mtu wa kila kitu unataka kufanya wewe, na hiki mimi, hiki mimi. Uwapi fursa wenzako wajifunze kwa kile unachokijua. Kwa jifunze kuamini watu wengine na kuwapa nafasi wa kufanya jambo lingine. Pili, let other take control and let them fail if it helps them learn. Ya kwanza ilikuwa ni kuwaamini. Ya pili, uwape wafanye, hata kama wakishindwa, pale ndo wanajifunza. Kwa kuwapa ile kazi, kwa kufeli wanajifunza makosa waliofanya. Kwa hiyo usiogope kumwachia mtu kazi, ili mradi tu uwe na uwezo wa kuweza kujifunza kwenye mistake, kuwa control, kuwaelekeza, kuwaonesha njia. Pili, tatu, do not afraid to admit that you are wrong and apologize sincerely. Ukiwa unakosa labda watu umewakosea au umefanya vitu ambavyo haviendani na mienendo ya watu wengine, unatakiwa cool down, uombe msamaha. Ujue watu, muungwana siku zote anakubali kukosa na anapenda malumbano yaishe kwa kuomba msamaha ili mustakabali wa kuendelea uwe mzuri.
Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho wa video ya leo. I hope umejifunza, umegain chochote cha leo. Please usisahau kulike na kucomment kwenye video yetu chini ili watu wengine waweze kupata hii video, na pia subscribe channel yetu ili tuweze kupata content zaidi, watu zaidi wafike kuziona, na uweke notification hapo juu kwa kila video mpya itaingia uweze kupata update. Na napenda kutoa shukurani kwa Ecant Tanzania. Hii ni shirika iliyosaidia kutoa hii semina ikiongozwa na timu ya Samuel Mafi na wengine kina Neema Martha, na pia mkufunzi wetu alikuwa Steven Mortensen ambaye alitufundisha hizi masuala ya strength and shadow. Imetusaidia sana, imetujenga sana sisi kama vijana au kama viongozi wa kesho. Na pia Instagram yetu inaitwa Hakal/Trading Company, email ni kasintrends@gmail.com, namba yangu ya simu WhatsApp call unaipata ni +255 752 855067. Thank you very much kwa kuwa nami tena. I hope tutakuona kwenye video nyingine. Asante.